Msiwe watu wa kukaa mnajadili Yanga, Simba, Man U, Man Arsenal, sijui nini. Nyie mambo ya mipira sio wakati wenu sasa hivi. Lakini nimesikia baadhi ya wanafunzi wanaenda kubeti. Mwanafunzi unapata wapi muda wa kwenda kubeti? Wapi? Wapi? Lakini kuna wazazi, najua maisha yetu ni ya kuhangaika. Kuna wazazi mnaoshirikisha watoto wenu kuuza pombe. Sawa, ni biashara inatusaidia. Tafuteni watu wa kuwasaidia hawa, tuwache wasome, tusianze kuwatamanisha kwenye pesa. Mwalimu Mkuu, mimi nikupongeze kwa unyenyekevu wako na kazi unayoifanya hapa. Endelea kushirikiana na wazazi sana. Mwalimu Mkuu, unafanya kazi nzuri. Toka nimepita miradi naona unawasemea walimu na nini. Wewe ni miongoni mwa walimu mkuu ambao kwa kweli sisi leo tunajivunia. Lakini pili, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, tusaidie mashehe waanze kufanya utaratibu wa kuja kuwa wanawaombea hapa kwa wanasali. Walimu, tafuta sehemu nzuri. Na mimi kwa nafasi yangu sitaki nini isije nikatoa ahadi nyingi, nitawatafutieni mikeka michache ya kuwa wanakaa wanasali. Wale wenzetu wa Kristo wao wana madawati, wanaweka vitu wanasali. Lakini utanikumbusha niongee na padri kama kuna wale wa Romani atakuwa anasali, na wale wachungaji wao kuja kuombea hapa.